Dua ndiyo maisha ya mitume. Dua ndiyo ilikuwa maisha ya mitume. Ukijenga utamaduni wa kuwa unafanya dua kujiombea kwa makosa yako ama kuwaombea wazee wako na ndugu zako, jua unadananda katika nyayo walizopita mitume ya Allah alayhimu salatu wassalam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilitengeneza hizi ili tokea dunia haina watu isipokuwa ni wawili tu. Mfumo wa kuanza dua ulianza pale. Dunia haina watu isipokuwa wawili tu, na kwa kuwa hakuna wengine, basi ilianza pale kwa kujiombea wawili wao pasina kuwaombea wengine, kwa sababu wengine hawakuwepo. Wal ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. 23 A'raf, Mwenyezi Mungu ananukulu maneno ya baba yetu Adam pamoja na mama yetu Mama Hawa. Wao ndio wa kwanza kuomba dua kutokana na makosa. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kama ulimjua Nabii Adam ndio Abul Bashar, lakini ndio mtume wa kwanza, lakini bado anakiri kwamba alikosea. Tafsiri yake wengine tunakosea sana. Vipi anaomba dua kwamba kakosea mtume? Wewe wa kawaida usiombe dua. Kama wewe unakiri una mapungufu, kwa nini usiwaombe dua wazazi wako? Kwa nini usiwaombe dua walimu zako? Rabbana dhalamna anfusana, ewe Mola wetu mlezi. Katika lugha ya kuteweza hakutumia ya Allah, ametumia neno Rabb, kukiri yeye ni nani mbele za Allah. Adam na mkewe wakijishusha, na hii ni moja katika njia za kuomba kwa Allah, uanze kujishusha. Rabbana dhalamna anfusana, ewe Mola wetu mlezi, hakika sisi tumejidhulumu wenyewe kwa kutenda lile ambalo wewe hauliridhi. Wa illam taghfir lana, na kama wewe hautatusamee, watarhamna, na ukatuhurumia kwa mapungufu tulionayo, lanakunanna minal khasirin. Hapa ndipo tulipoanza chimbuko la kuomba dua. Kukiri kwa makosa alianza baba yetu, wa man yushabih abahu fama dhalama, hatokuwa kafanya kiroja yule ambaye kafanana na mzazi wake, tena ukafanana katika jema. Babako aliomba, kwa nini wewe usiombe? Kuomba dua ni tabia ya mitume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muda hautatosha kukoti kila hatua. 28 Nuhu, 28 Nuhu hapa kwenye 23 Araf, Adamu na mkewe mama Hawa wapo hai. 28 Nuhu, Nuhu ni yeye na wafuasi wake walio hai na waliokufa, lakini ndani yake wanaingia wazazi wake waliokufa. Wakati anaomba dua hii, wazazi walishakufa. Kwa usije ukaona mimi kumuombea dua babangu, babu yangu, mwalimu wangu kafa ni kiroja. Alianza pia Nuhu 28 Nuhu, Rabbi ighfirli waliwalidayya waliman dakhala baitiya musliman.
Utakuwa shuhuda wakati Nuhu anafanya dua hii, hawa wazazi wake wawili walikuwa wapi? Walishakufa. Nini kosa langu mimi leo? Rabbi ighfirli wali walidayya. Usitaabike. Alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Kuomba dua ni mwenendo na tabia ya manabii ya Allah. Ewe Mola wangu, nisamehe mimi mja wako Nuhu. Huyu naye ni mtume, anataka msamaha. Mimi na wewe je? Lakini isiishie kwangu, waliwalidayya, pia wasamehe wazazi wangu wawili waliotangulia. Ya Rabbi, nakuomba nisamehe. Anaomba dua Nuhu, sisi kuwaombea dua wazee wetu, kosa letu liko wapi? Isiishie kwangu na wazazi wangu, waliman dakhala baitia, na wale wote ambao waliungana nami wakashirikiana nami katika kuabudu kwenye nyumba za ibada. Kuomba dua ndio mwenendo wa manabii. Usiadaike na wala usitaabike. 13-14 Surati Tauba. 13-14 Surati Tauba. Kuomba dua ndio ulikuwa mwenendo wa manabii. Ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba. Lini? Min ba'di ma tabayyana lahu annahum aduwwun lillah, annahum ashabul jahim. Wama kana istighfaru Ibrahima illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Le inna Ibrahim.
Loga luzululo sambi uleke tulongele tugwele na tuwe sambi tugenda kusole mizimu ya babu zetu tugenda kwenye vinyamkela vivo dua tulongele kuna dua kwe sambi tuchole kwenye mibuyu vivo kwe longa kwe tulongele.
Safiri na maneno haya. Allah Rabbul Izzati wal Jalali kwenye 13 Tauba anasema haikuwa katika tabia na menendo wa mtukufu wa daraja Muhammad sallallahu alaihi wasallam min babil khas, na ukirudi min babil am, mitume yote walladhina amanu, wala si katika tabia na menendo ya waumini an yastaghfiru lilmushrikin, kuwaombea msamaha kwa Allah washirikina, walau kanu uli qurba, hata kama hao washirikina walikuwa ni ndugu zao wa karibu. Kama ni mshirikina unampotezea. Aya hii tafsiri yake ni kwamba ikiwa waumini hawana tabia na hawakuruhusiwa kuwaombea dua washirikina, tafsiri yake walichoruhusiwa kuwaombea dua wasiokuwa nani? Washirikina. Kwa hiyo katazo linalotajwa hapa mimbabil mafhum ni nahyun khasun la nahyun amun, si kwamba usimuombee dua kila mtu hapa. Wama kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina, kama sio mshirikina muombe. Wewe umeelewaje? Katika matumizi ya maneno yanayotumika sasa sana, nani kakutangulia, ni maneno ambayo si ya wanasheria, ni maneno ya watu katika watu, kwa sababu kila tafsiri tukimuuliza wewe umetafsiri nani kakutangulia, hata huyo Ibn Kathiri naye si mtume si swahaba, na yeye nani kamtangulia? Ni lugha tu mtu kaamua kusema nani kakutangulia, na hapa sio mahala pake. Anatakiwa mtu akisema sharti iwe kuna mtu kamtangulia, huyo naye nani katanguliwa na nani?
Tutaanza kuuliza baadhi ya fikra na tafsiri za wanawachuoni, Imamu Shafi, Imamu Abu Hanifa, Imam Maliki, nani kakutangulia, Sheikh Albani, Ibn Taymiyyah, siyo nani, nani kakutangulia. Matokeo yake kila mtu maneno yake tutayaacha kwa sababu nani kakutangulia. Kanuni za kisheria na dalili ndizo zinazotakiwa zitangulie, na wala si fikra za mtu. Nani kakutangulia si maneno ya dini, ni maneno ya watu. Wama kana istighfaru Ibrahima li abihi, hapa na wala haikuwa istighfari ya Ibrahim kumuombea dua baba yake ambaye hakuwa katika mstari wa sawa sawa, illa an mau'idatin wa'daha iya, qasrul habisa hiyo, an-nafi wal ithbat, ile ilikuwa na jambo maalum, isipokuwa Ibrahimu alimuombea baba yake kwa sababu ilitokana na ahadi maalum. Yeye Ibrahimu alimuahidi baba yake, nitakuombea dua. Ndiyo maana Ibrahimu akafanya, lakini alijua kwamba huyu siye, lakini kwa sababu ni ahadi, wacha nitekeleze. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu. Kadhia juz'ia sasa. Alipogundua Ibrahim kumbe ninayemuombea sio, hana dini huyu, aliachana naye kwa sababu yeye la awwahun halim. Aya hizi zikutoshe na nyingine nyingi, muda hautoshi kusafiri ndani ya Qur'ani na kwenye hadithi kwamba kuomba dua ndiyo tabia ya manabii. Shida yetu tunataka mpaka tuone ubani na kitezo ila hadharatin nabii, tunatafuta kaifia. Hii ndiyo shida yetu.